Wale ambao kwamba hawana dini sasa, wale takriban bilioni 4 na wengi wengi sana. Yani China peke yake 75% ni mulhidun. Tunazungumzia bilioni 1 na milioni 29 katika nchi moja tu ya China, bilioni 1 na milioni 29, 75% ya wakaazi wa China ni mulhiduna, hawaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukija Japan 40% ni mulhiduna, zaidi ya milioni 300. Ukienda nchi za Europe zinacheza kati ya 40, yani ukienda England kwa mfano utapata ni 40. Watu wanakwenda kiacha. Na hii ni hatari ambayo kwamba haikumbi Uislamu, inakumba dini. Yani ilhadi haipigi vita Uislamu, yapiga vita dini. Uwe ni Muislamu, uwe ni Yahudi, uwe ni Nasara. Yani kwa muda wa miaka 70 iliyopita, ama kwa muda wa miaka afwan kama 20 iliyopita, zaidi ya makanisa 10,000 yameuzwa, yalogeuzwa kuwa mall, yalogeuzwa kuwa nyumba za kuishi, yalogeuzwa kuwa mabaa na maklabu ndani ya England. Ndani ya nchi moja tu Uingereza, makanisa yasiyopungua 10,000. Angalia hatari kwa miaka kadhaa hii iliyopita. Yani huhitajiki wewe katika dini yoyote kiufupi. Uingereza tumesema ni 40%. Ukija Japan ni 40%. Ukienda Sweden ni 40%. Ukienda Holland ni 46%. Ukienda Germany ni vile vile 46%. Ukienda Norway 39%. Yani nisba kubwa kubwa ukiziangalia zote za karibia na nusu. Na hii tumesema ni studies ambazo kwamba zimefanywa miaka kadhaa iliyopita. Lazima saizi zimeongezeka zile figures. Kwa hivyo tuko katika hatari. Hili ni wimbi kali na linakuja kwa nguvu katika jamii zetu.